Sasa hivi sisi kuna Chama, kuna Dube, naona bwana, kuna Abuya, naona bwana, kuna Baleke, hao wote bado hao.
Abuya.
Wamekuonyesha mapema tu. Kwanza Dube kila mechi anacheza anatoka na goli. Sasa wewe anakukosaje?
Angekuwa ni kunifunga mimi angenifunga mechi ya juzi. Na kama ni kunifunga angenifunga mechi ile ya juzi. Kwa hajanifunga na yule hata kuja kunifunga.
Wewe ndio mbaya wako wewe.
Nasema hapa Mikumi kijiweni ya Chamazi. Yule mimi hata kuja kunifunga.
Hata kuja kukufunga yule anapokuwa Azam, wewe kila siku anakufunga Dube.
Azam, Yanga, Yanga, Yanga.
Sasa ndo kaja kwenye ushindani zaidi. Basi ujue mwaka huu magoli hapo.
Yule mimi hata kuja kunifunga. Hata kuja kunifunga.
Kwa nini mzee wangu?
Atakufunga.
Hawezi kunifunga yule. Hawezi kunifunga.
Wanamuita silent killer. Yaani anakuwa huku anacheka.
Mimi hata amwite Seloji yule mimi hataweza kunifunga tena. Hanifungi. Kanifunga kiwa Azam kwa sababu Azam ndio hivyo kuna ila hanifungi tena mimi.
Kuna nini?
Kufungi tena.
Azam kuna nini?
Hanifungi.
Kwani utofauti wa Azamu na Simba na Yanga uko wapi?
Azam
Utofauti wa Yanga na nani upo kwa sababu Yanga ni Yanga, Azam ni Azam. Kwa hiyo vinavyokutana Simba na Yanga kuna mpira unachezwa nje ya uwanja. Inapokutana Yanga na Simba na Azam kuna mpira unachezwa uwanjani tu basi.
Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ambayo ya ubaya ubwela msimu huu.
Kwa sababu ina maana ubaya ubwela, kwa sababu hawa walikuwa na mkono mrefu. Kuna mechi nyingi sana bwana alikuwa anapitia njia sio sahihi, ila safari hii tukaamua kupambana nao.
Mzee wangu, kama ulivyoona Simba msimu huu ameanza kwa ushindi wa mabao 3 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Unawaona Simba msimu huu kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kikosi walichokuwa nacho?
Simba msimu huu kwa kikosi walichokuwa nacho kuchukua ubingwa hawawezi. Hawawezi kabisa.
Tani bwana.
Kwa sababu wamecheza na timu haijajitambua bado, haiko kwenye mazoezi. Wako kwenye ushindani tu. Ndio imecheza nao wao. Sasa wakutane na hizo timu
Kwa hiyo bado hawajakutana na vipimo sahihi.
bado.
Eh?
Hawajakutana na vipimo sahihi.
Nikutane na timu gani labda? Timu gani labda nikutane nayo?
Kutane na Prison.
Prison hawezi akanisumbua. Anakusumbuaga wewe.
Mimi Prison anisumbui, mimi Prison tunapotaka pointi kwake.
Yaani mimi kwa sasa hivi kwa Tanzania timu ambayo labda naweza nikaa nikaihofia Azam anaona mbovu, ila Azam ina wachezaji wenye quality sana.
Ukutane na Kagera. Ipi?
Watu wanashindwa tu kuelewa kitu kimoja kwa mpira wa Tanzania. Na shida ya Azam, nataka nidokezee na Azam kidogo, kwa sababu mimi naipenda sana Azam kidogo, kwa sababu ila mimi ni mnyama.
Ya nyumbani sema.
Azam ina wachezaji wenye quality kushinda hata Yanga kwa sababu maalum. Azam anashindwa kujitambua.
Azam anashinda.
Kujitambua kwa sababu inavyofika mechi za kimataifa kama mechi ya juzi, uweze kuwa unacheza nyumbani unacheza mpira ule kama unacheza na Coast ya Tanga, ni kitu ambacho hakiwezekani, au unacheza na Lipuli. Kuna mechi za kimataifa unatakiwa uonyeshe uwezo wa wachezaji. Azam tena kaishia safari, hawezi akafika mbali. Anaenda kule anakamilisha ratiba, basi kwa naye kwenye ligi, ila sio kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye mashindano ya kimataifa nataka nikuhakikishie atabaki Simba peke yake, wote wanatoka hatua za mwanzoni. Mimi nishasema ya kimataifa atabaki Simba peke yake.
Kwenye michuano Subiri kwake nadhiri, unajua video hizi
Atashinda, ataenda Simba hatua ya makundi peke yake.
Peke yake, Hakuna mtu mwingine.
Peke yake. Hakuna mtu mwingine.
Yanga unamweka wapi?
Mimi namtoa, na kwa sababu maalum nitakuja kumtoa, utakuja kunieleza
Nipe sababu ya kumtoa Yanga.
Hebu nipe sababu ya kumtoa Yanga.
sababu ya kumtoa Yanga. Nimemsikia kama nani msemaji wao wote anakuambia tunaenda kuna nini, tunaenda ni ufunguzi wa mashindano ya kimataifa. Kwa quality gani? Kwa anakujua nani mpaka useme ni ufunguzi wa mashindano ya kimataifa? Hakuna. Hiyo sababu ndio itatoa Yanga mchezoni, wataenda kuwadharau wale jamaa, watakuja kufanya kitu kikubwa, hata wao wenyewe hawatakuja kuamini.
Lakini goli 4 ni nyingi.
Jomba, goli 4.
Ili
Barcelona alipigwa goli 7.
Unajua inabidi ashinde goli 5.
Barcelona alipigwa goli 7 na Liver. Watu wameenda wamepindua matokeo, hata kama wewe unacheza nyumbani, ila mpira hauko hivyo. Kwa hiyo
Yaani shida ni Yanga kufunga goli 5 kwa Mkapa.
Jomba, kwa mpira unawezekana popote kufanya kitu chochote na sehemu yoyote.
Sio kwa wale. Sio kwa Vital'O.
Namsikia mzee wangu anaposema.
Sehemu yoyote, sehemu yoyote ile inawezekana.
Sio kwa Vital'O kutufunga goli 5 mpaka si atutoe, hawezi.
Na mahali popote.
Namsikia mzee.
Inawezekana mzee.
Haiwezekani kwa Vital'O.
Labda mzee wangu tumuulize sababu ni ipi mpaka anasema inawezekana. Sababu ni ipi?
Inawezekana kwa sababu turudi yale, kwa sababu wale ni wanajeshi wamekuja kupambana. Huwezi ukaingia kwenye vita ukasema mimi naenda kupigwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na anaingia anajua kabisa mimi hapa sina kitu cha kupoteza.
Unajua
Kwa hiyo yule atakuja kupambana kufa na kupona, kwamba mimi hapa sina kitu cha kupoteza.
Katika askari
Nikikaa nyuma siwezi Haitaleta faida, nikienda mbele haitaleta faida. Kwa hiyo yule anakuja kuweka makombola yake yote.
Kwenye maaskari wote wale, askari wote wale, askari wote wale, kuna viongozi na kuna makamando.
Askari yeyote.
Sasa wale vita leo ni mgambo, ni mgambo wale tu.
Italo? Sema komando.
Sema kama ndio wale ni mgambo.
Huwezi ukamuita,
Wakipeleka mara ya kwanza ndio wanaanza kusajiliwa wale wale. Wajue kumbe huku kuna vita.
Ala.
Nataka nitengeneze jeshi zuri.
huwezi ukamuita kwamba yule ni mgambo wakati yupo kwenye mashindano. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio wale sasa nakwambia, kwani ukienda kwenye vita
Yule yupo kwenye vita, naye ana wanajeshi, ana makomando, kwa sababu yule yupo kwenye vita.
utangulishi wale makamando. Unatangulisha wale fagia fagia wale. Sasa wale wameenda kujaribu vita.
Ehe, anasema fagia fagia, anashindwa kutambua kwamba wao wasemi ndio fagilia fagia njia.
Makamando wapo.
Kuna watu wanakuja wako nyuma wamerelax. Ni sawasawa unamtanguliza mke wako ndani, mke wako unamtanguliza mbele, unakaa nyuma.
Sasa
Unaona bwana?
Kwa sababu sasa hivi watoto wote wameanza hatua ya mwanzoni.
Sasa sikupeleki mbali sana, nakukaribisha Jumamosi uje kuona kuwasaidia wale goli 5.
Watoto wote wameanza hatua ya mwanzoni. Goli tano hauwezi kumfunga goli tano.
kama ikitokea kimfunga tano.
Ikitokea wengine, sisi watu wa mpira tunaita ni mpira kwa sababu una matokeo matatu, una kushinda na kufungwa na kutoa sare.
Haiji.
Ikitokea
Mzee. Katika kijiwe chetu hapa. Kijiwe chetu Chamazi hapa haiji.
kwenye kijiwe chetu cha Chamazi Mikumi, ikitokea basi huo ni mpira, ila haitakuja kutokea kwamba eti Yanga afanye, hakuna, haitakuja, hawezi,
Yanga haiwezi kufunga goli tano. Jomba, video zinaenda hizi.
hawezi, hawezi.
Tena naambia wape salamu kabisa.
Eh?
Wape salamu.
Wape?
Wape salamu 5.
Timu. Yaani pale kwa Mkapa Jumamosi?
Jumamosi 5.
Kwani hapa Chamazi mlishinda nini?
Ndio maana ile ndio maana ile jezi 5.
Mbona
Tumeona kwenye jezi leo sasa. Mna ngapi?
Tano.
Ndio watapewa wao kwanza.
Kwani zile tano zilikuwa zinamaanisha nini?
Zile tano inamaanisha mwaka huu hachaguliwi mtu kupigwa 5. Yoyote anakuja mbele yetu. 5.
Akija Simba?
5.
Azam na akija?
Azamu sisi ndio mshindani wetu, sio Simba.
Kuanzia leo.
Lakini kufungwa Azamu kuko pale pale.
Ukisema Azamu ndio mshindani wako kwenye ligi,
Wewe mtani, wewe ni mtani, Azamu ni mshindani.
Ndio mshindani wetu, sio Simba.
Wewe mshindi wa tatu, nyamaza.
Sio Simba. Sio Simba. Simba tushamtoa.
Kwani utofauti uko wapi?
Simba tushamtoa. Simba tushamtoa.
Uwezo hana mzee wangu bwana.
Kwa mwaka huu hana. Hana.
Mwaka huu jana si umewaona wanaopiga mwingi wale.
Kwanza
Hawana.
wewe umesikia alivyokuwa anasema? Mbona anasema wachezaji nimepigwa? Leo ikaongea wachezaji nimepigwa.
hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
Bosi kasema?
Wachezaji nimepigwa. Sasa sijui kasajili nani?
Hebu muulize wachezaji, hiyo kauli katamka lini?
Alisema kaingia mwenyewe sokoni lakini.
Leo kaongea leo wachezaji nimepigwa. Sio wale walikuwa wanategemea.
Bosi,
Bosi huyo.
Sisi pale tumesajili vijana ambao watatusaidia miaka 5 6 ijayo.
Sasa kwa nini aseme nimepigwa?
Hatujasajili kwamba utampa mchezaji mechi mbili msimu miwili kama Chama unampa msimu mmoja. Sasa hivi msimu huu ukiisha huwezi kumsajili tena Aucho, atakusaidia nini?
Anasema haiwezekani ucheze.